Naibu Spika wa Bunge la Tanzania na mbunge wa jimbo la Ilala Mussa Azzan Zungu amewataka wananchi kujenga utaratibu wa kulipa kodi ili kuunga mkono juhudi za serikali katika ukusanyaji wa mapato yatakayosaidia kwenye maendeleo ya taifa. Zungu ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam katika hafla fupi ya utiaji saini mkataba wa ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Mchikichini wilaya ya Ilala chenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 kupitia fedha za ndani baina ya mkandarasi Humphrey Construction Limited na uongozi wa jiji la Dar es Salaam na wilaya ya Ilala.
Pamoja na bilioni 5 na milioni 300 ambazo zitajenga jengo hili, zitakwemo makusanyo ya tozo yalokuwepo na ambayo yatakuja kuongezwa na kodi zingine kumaliza jengo hili. Ukipita hapo na kidole, jengo tumejenga sisi hili. Tusiwe tunangoja misaada kutoka nje za nchi za nje. Najua kwenye mitandao leo wataanza Zungu kaanza tena. Lakini ukiishi mbinguni usiogope radi. Tunafanya haya kwa sababu yenu. Tunajenga nyumba hizi, hospitali hizi, miradi mikubwa ambayo rais anaijenga, pamoja na kukopa pesa, lakini yanalipwa na pesa za ndani ambazo wananchi mnachangia. Tumuunge mkono rais kudai risiti, maana huko mchezo hata sisi tu tutafanya hayo. Unakwenda dukani namba 70 na risiti, 50 bila risiti, labda nipe 50. Tuache hayo mambo, tulipe kodi, tujenge taifa letu wenyewe.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwilabuzu Ludigija amesema kituo hicho cha afya cha kipekee kitaleta mapinduzi makubwa katika sekta ya afya, ambapo kinatarajiwa kuwa na wataalamu mbalimbali, huku takribani vituo 8 ndani ya wilaya hiyo vikiwa kwenye mpango huo.
Leo tukishuhudia mkataba huu wa ujenzi wa kituo cha afya, nafikiri kitakuwa ni kituo cha 8 cha afya kujengwa kwenye wilaya yetu ya Ilala katika kipindi kifupi sana. Tumesikia kiwango cha fedha alicholeta, lakini tuna vituo vingine vinaendelea na viko hatua mbalimbali. Kuna kituo kiko kinajengwa Segerea, Kinyerezi, Kiwalani, Zingiziwa, Majohe, Kipunguni, kule Mwanagati kata ya Mzinga, na leo tuko hapa Mchikichini. Hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Mama Samia amedhamiria kupunguza adha na shida kwa wananchi, hasa zile za upatikanaji wa huduma muhimu kama za matibabu.
Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama mwakilishi wa Rais, tufikishie salamu hizi. Anaweka historia kubwa katika jiji letu na ametibu makovu ya historia katika Dar es Salaam hii. Dar es Salaam tulikuwa na changamoto kubwa mbili. Kina Kasongo wanajua. La kwanza, madarasa yalikuwa ni machache. Katuletea madarasa takriban 255. Na hilo wazee wa Dar es Salaam pamoja na vijana tulikuwa tunalalamika sana. Kwa hiyo yeye ameweza kulitibu. Lakini la pili ni huduma za afya. Alieleza hapa Mheshimiwa Diwani, kata hii katika historia ilikuwa haina zahanati wala hema, na ni kata ambayo ndiyo chimbuko la mbunge wetu mpendwa, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha wana Dar es Salaam, kakaangu Zungu. Alikuwa diwani hapa. Zungu oye! Mheshimiwa Zungu, leo Mama Samia amekuvisha nguo, ndio ukweli uliokuwepo. Kwa sababu mitaani watu wako wanasema kweli Zungu tunampenda, lakini kata alotokea Mchikichini hatujaona jambo la maana alilofanya. Lakini kwa ushawishi wake ameweza kumshawishi Mheshimiwa Rais, ametoa bilioni 5 na milioni 298. Mheshimiwa Zungu, Mungu akupe umri mrefu na leo umezaliwa upya.
Takribani bilioni 1.3 zimetolewa katika hatua za awali za ujenzi huo kati ya bilioni 5 zinazotarajiwa kutolewa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amependekezwa kuwa mgeni rasmi katika kuzindua ujenzi huo wiki ijayo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Hamisi Mguta.